Talisi.
Mr. Kipini kuna nini tena?
Fresh niambie.
Safi.
Kama kaa.
Mungu anasaidia.
Hebu shike hapa kwanza.
Ndugu yangu wewe kila siku mpaka usigeliwe hapa.
Hebu unaenda kwanza, unaenda wapi kwanza?
Naenda kucheza duati.
Wewe ndio ucheza draft kati mke wako anapeleka moto kule.
Hey, anapelekwa nini?
Anapeleka moto?
Ah, wewe acha masiala hayo bwana.
Eh, Zubasa.
Hey, ngoja bwana.
Mwenzangu vipi?
Ah, mama watoto. Ah, wewe tuko kuchota maji.
Makubwa.
Ah.
Kinachofanya unanyata hapo nini?
Maposi haya narudisha yangu nyumbani maposi.
Mapozi?
Hey.
Mapozi aina gani mwenzangu?
Kwani mtu kuja kwake anajibana bana?
Sasa wewe uone kama unajibana?
Mtu rudi nyumbani kwake.
Yaani huna amani.
Haya maposi.
Mapozi aina gani hayo ya kunyata? Mtu umekuja kwako na kwako unanyata kitu gani wewe mzee?
Ili unione mama watoto kama mimi nakuja mumeo na mbwembwe.
Wewe huna lolote. Huo wivu tu unakusumbua. Hivyo ukajua sipo, sijui anafanya nini huko ndani.
Ni wivu wala mweza kusina wivu.
Wewe mzee utakuja ufe na wivu.
Sina wivu mweza kuwala wewe tu.
Kwa nini unakuwa hivyo? Umeshakuwa mtu mzima sasa hivi.
Mimi tumeka miaka 60 wivu wa nini tena? Wivu mimi fikiri.
Ah, mwenzangu mambo mengine haya hapana.
Twende bwana na maji.
Twende, twende.
We.
Wewe hapana kwa kweli.
Mtu anakuja kwake mtu ujiachie, mtu unakuja kujibane bane.
Sio hivyo bana. Unanyata nyata kitu gani?
Uliko wewe mimi siko kabisa.
Umezidi. Ah.
Uliko siko. Ah, bwana Kado.
Niambie Talishi.
Ala ni wasala ndugu yangu. Kado.
Safi kwema?
Maliza siku. Ah, bwana, asante sana.
Fresh kabisa.
Kwa mletea moto mke wangu.
Shemeji naye miayusho kweli, yaani umeniweka kweli.
Asante shemeji. Pole. Pole shemeji yangu, nenda kuchukua maji hapo, sinajua tena.
Basi sawa, na mimi nimefanya kwa heshima ndugu yangu tu.
Eh. Sawa, nisamee bure shemeji yangu.
Dada, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Basi sawa, haina shida.
Ah, ubarikiwe.
Karibu sana bwana Kado bwana.
Sawa, mimi naenda ndugu yangu.
Mimi na wewe damu moja bwana.
Mimi najua.
Ndugu wa damu wewe.
Sema misosi shemeji akiivisha ndio hivyo.
Aya, hapa tena kuhusu vibawa.
Hiki. Eh?
Kila siku vinatembea vidali.
Basi sawa, haina shida.
Haya bwana.
Poa, tutaonana.
Karibu sana bwana.
Shukrani, shukrani.
Haya, asante kwa kutuletea moto eh. Haya. Watu wengine wanaweza kusababisha vifo vya watu. Mimi akili yangu ilifika mbali, mawazo yangu ilifika mbali sana kupelekwa mtu sio jambo dogo. Mimi ningemtia ngumi ya singo ule kama sio kumwange simia kabisa. Kumbe letewa moto kweli do. Mungu ishachuma dhambi mama wewe. No. Unafikiri mke nzuri kama ule mkuta mtu anampelekea moto afikiri angepona? Asingetoka mtu.